Ndugu zangu watazamaji wa kipindi chetu pendwa kabisa cha Mwisho Wangu, kama ilivyohada, leo tunaendelea na stori mbalimbali zinazohusu watu tofauti tofauti, na mtangazaji wako hapa naitwa Mtu WAKUNZE ama Chuga, kupitia katika chaneli yetu ya WAKUNZE Online TV. Nikupongeze kwa kuendelea kutazama vipindi vyetu mbalimbali toka tulipoanza mpaka sasa tunavyoendelea. Lakini leo tupo na kijana ambaye yeye atajitambulisha jina lake na ataelezea kile ambacho wewe unaweza ukahitaji kukifahamu na ujue watu jinsi ambavyo Mwenyezi Mungu anawapa neema na kuishi katika dunia yetu. Karibu uendelee kusubscribe channel yetu ya WAKUNZE Online TV ili tuweze kuwafikia watu wengi waweze kuona vitu mbalimbali. Nipo na kijana hapa, atajitambulisha jina lake na ataelezea kwamba yeye ni nani na amezaliwa wapi na amekuwa katika mazingira gani na mpaka sasa hivi anaishi vipi. Kijana, hebu ujaribu kuelezea kile ambacho umezaliwa, ulipotokea na sasa hivi unaishije na unatarajia nini mbele katika maisha yako.
Kwa majina naitwa Kasindamila Miambo, nimezaliwa mkoa wa Morogoro, nimekulia kijiji kinachoitwa Mkuyuni. Cha kwanza mimi maisha yangu mimi sijabahatika kwanza kumwona baba yangu. Na sijabahatika kwanza kulelewa na baba yangu. Mimi maisha yangu nimebahatika kulelewa na mama yangu nilipofikisha umri wa miaka 12, mama yangu naye akatangulia. Nikabahatika kulelewa na ndugu zangu, naishi na ndugu zangu vizuri, ndo kama hivi unavyoniona hadi sasa hivi hapa.
Unasoma?
Yeah, nasoma.
Upo darasa la ngapi au kidato cha ngapi?
Nasoma kidato cha pili.
Shule gani?
Shule ya sekondari Chanika.
Sasa kwa nini unasema baba yako hujabahatika kumuona? Kilitokea nini?
Maana mimi nilipozaliwa tu sijakaa siku nyingi, kaa siku yani nimekaa yani nilivyozaliwa nimekaa kama siku 3 hivi. Babangu ametangulia.
Kwa maana amefariki. Lakini historia ya baba yako nyumbani kwao na ndugu zako wengine ikoje?
Historia yake sijaipata bado. Maana mimi mwenyewe najua kumuona kwenye picha tu basi.
Ina maana wewe baba yako au mama yako akukuelekeza sasa kwa upande wa babu yako au labda shangazi zako, ndugu zako wengine kwa upande wa baba yako ni wapi?
Kwa shangazi ametuelekeza. Lakini sijajua shangazi anakaa wapi. Maana mimi najua ninavyojua shangazi anakaa mkoa wa Morogoro mjini. Wanapokaa yeye, kwa hiyo sijajua.
Kwa hiyo hujawahi kuishi na shangazi yako au kukutana naye?
Shangazi nishakutana naye lakini kuishi naye sijawahi kuishi naye.
Yeye baada ya baba yako kufariki katika ukiwa na umri ambao wa siku 3, na shangazi yako pamoja na ndugu wa upande wa baba yako kijijini kwenu huko, kwa maana ya kabila ni kabila gani?
Mimi ni Mnyamwezi.
Kwa baba yako wewe ni mtu wa Tabora. Je, historia ya Tabora ikoje juu ya marehemu baba yako kwa kwenu kabisa huko kwa bibi na mababu zenu?
Historia yenyewe sijajua bado.
Umetumia njia gani sasa kutaka kufahamu familia yako ikoje na kwa upande wa baba yako huko kijijini kwenu ili uweze kufika, au una mpangilio gani? Hebu jaribu kuelezea kidogo malengo ambayo unataka kufanya ili uweze kufika au kutambua kile kiini cha kuzaliwa kwa upande wa baba yako.
Mimi nitajua tu, maana nikishafika umri fulani baadaye hapo nitaenda kuwauliza ndugu zangu, shangazi yangu, nitaenda kumuuliza vizuri kuhusu familia yangu ilipotokea, nitajua.
Sawa, sasa hivi unasoma na umesema uko form 2, malengo yako ni yapi?
Mimi malengo yangu nikimaliza shule, nikishafaulu, yani kwa Mwenyezi Mungu akinisaidia nikifaulu, nataka niwe mtu ambaye kwa baadaye nafanya biashara.
Kwa maana wewe malengo yako ni kufanya biashara. Sawa, mimi labda nikushauri kitu kimoja. Katika maisha kuna changamoto nyingi ambazo tunapitia. Vikundi, watu ambao tofauti tofauti, marafiki ndio wanaharibu mfumo wa maisha ya watu. Wewe unatoa ushauri gani kwa vijana wa umri wako na wewe mwenyewe katika kujiweka ili uweze kufanikiwa kwenye maisha yako?
Mimi hapa usia wasifuate kukaa makundi, maana mimi hapa nilipo sina makundi. Mimi nipo peke yangu sina makundi. Ndio kama hivi nipo na ndugu zangu tu nyumbani, kutoka hapa nasaidia kazi za nyumbani.
Tulia, nasikiliza anachonielekeza nafanya, ndo kama hivyo.
Aka, kwa hiyo wewe nyumbani kwako hapa unapoishi unaishi na ndugu zako na upo na mnaishi kama kifamilia.
Naishi kama kifamilia.
Sawa, kama ulivyomsikia kijana ambaye anaitwa Kasindamila, yeye ni mzaliwa wa mkoa wa Morogoro, lakini familia yake imetokana kwa upande wa baba yake ni Mnyamwezi. Historia ambayo anayo yeye, baada ya siku 3 kama alivyosema babake akafariki, lakini mpaka leo hii yupo, na baada ya miaka 12 mama yake pia akafariki. Sasa miaka 12 mpaka leo unapata kuona kwamba duniani tunaishi na changamoto gani na tuna mwelekeo gani. Watu ambao uliamini ndio wangekuwa nguzo na msaada kwako wanaondoka kabla wewe bado haujakuwa chochote, na kukuacha katika mikono ya watu ambao hawajui maumivu ya kukuzaa au maumivu ya kujua namna ambavyo wazazi walikupatia shida. Yote kwa yote tunaelekea kwenye mwisho wetu. Mwisho wangu, kipindi chetu kinaashiria mwisho, lakini lazima kiwe na mwanzo. Mwanzo wa Kasindamila ndio huo, amezaliwa baada ya siku 3 baba yake amefariki dunia. Baada akiwa na miaka 12 mama yake amefariki dunia. Sasa anaendelea na maisha yake kuelekea kwenye mwisho wake, atafikaje na nini kitatokea na kuna namna gani ya maisha, Mungu ndo anajua. Lakini tuamini kwamba mwisho upo na kila mtu atafikia kwenye mwisho wangu. Mtangazaji wako naitwa Mtu WAKUNZE. Endelea kufuatilia kipindi chetu hiki kinachohusu maisha ya watu tofauti tofauti na kuona mambo mbalimbali ya watu tofauti tofauti, lakini usisahau kusubscribe channel yetu Mtu WAKUNZE Online TV ili tuweze kuonekana au kuwafikia watu wengi waweze kujua historia za watu na maisha ya watu ambayo wanaishi. Chao.